Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na darsa nambari 42, kichwa cha habari kinasema Ar-Rais Ibn Sina, kiongozi Ibn Sina. Ndio jina hilo Ibn Sina, jina la mtu. Fi awakhir alqarni arrabi' lilhijra, mwishoni mwa karne ya nne hijiria, kana yura, alikuwa anaonekana au anaonekanika, fi madinati Bukhara, katika mji wa Bukhara, waladun saghir, mtoto mdogo, lam yablugh alashira, ajafikia miaka 10, min umrihi, katika umri wake, yataraddad, anaenda ala duar at-ta'lim, ala duri at-ta'lim, katika nyumba au majumba ya kujifunza. Yatalaqa alfiqha, akipokea fiqhi, walquran, na Quran, hatta ajadahuma, mpaka akazifanya vizuri hizo. Wakanat, na alikuwa au na ilikuwa, taluhu ala muhayya, zikidhihiri katika uso wake, amaratul fitna, alama za utambuzi, wadhaka, na akili. Faswara, akawa, yatanaqalu, anabadilika badilika, fi dirasa, katika masomo, min ilmin, kutoka ilmu moja, au anaamaama, yatanaqal, anaamaama katika masomo, min ilmin ila ilm, kutoka elimu moja mpaka elimu nyingine, wa min baladin ila akhar, na kutoka mji mmoja mpaka mji mwingine, hata atqana ulum almantiq, mpaka akazifanya madhubuti au akazifanya vizuri au akazifahamu ilmu za mantiq, wal handasa, na ukandarasi, wa tabia, tabia elimu ya asili ya tabia, watabia na tabia, wallahut, na itikadi, wa qaraa tibba, na ameusoma udaktari, ala Isa ibn Yahya an-Nasrani, kwa Isa ibn Yahya an-Nasrani, wanabagha fihi, na amebobea ndani yake, hatta sara imama al-atibba, mpaka amekuwa imamu wa madaktari. Wa huwa, na yeye, maa dhalika, pamoja na hayo, lam yatajawaz as-sadisa ashara, ajapindukia miaka 16, kama qala huwa, kama alivyosema yeye, kama qala huwa an nafsi, kama vile alivyosema kuizungumzia nafsi yake, kama qala huwa, kama vile alivyosema yeye, an nafsi, kuhusu nafsi yake. Hadha alfata an-nabigha, kijana huyu aliyebobea, huwa alfailasuf alazim, ni mwanafalsafa mkubwa, almulaqab, anayepewa laqab birrais Ibn Sina, anayepachikwa, almulaqab, anayepachikwa jina hili la arrais Ibn Sina, birrais Ibn Sina, rais kiongozi Ibn Sina. Wasmuhu, na jina lake Abu Ali Alhasan, Abu Ali Alhasan. Wulida, amezaliwa, fi Kharmain, katika mji huu wa Kharmain, min qura Bukhara, katika vijiji vya Bukhara, alwaqia, kilichopo, fi shamal Afghanistan, kaskazini mwa Afghanistan, min walidaini, kwa wazazi wawili, Afghaniyain wa Afghanistan, maana wawili. Wakana, alikuwa, qawiya aljism, ni mwenye nguvu wa kiwiliwili, hadhira dhihn, mwenye akili timamu, yani mwenye akili ambayo ni hadhir, dhakiya alfuad, mwelevu wa moyo, ndo akili. Kwa hadhira dhihn, yani mwenye akili timamu, ile akili iliyokamilika. Dhakiya alfuad, mwelevu wa moyo, yani ndo akili. Hata mpaka azza nadhiruhu, amepata utukufu mfano wa yeye, fi zamanihi, katika zama zake. Yadabu, anaenda, ala alamal, katika kazi, laila nahar, usiku mchana. Ma nama lailatan wahida, ajalala usiku mmoja, bituliha, kwa urefu wake. Wala ishtaghala bin nahar, na wala hajashughulika mchana, bighairi ilm, kwa isiyo ilmu. Hata mpaka takharaja, amehitimu, fi tabiiyat, katika elimu ya nature, wa arriyadhiyat, na elimu ya riadha, wal ilhiyat, na riadha, maana neno arriyadhiyat na neno al walilhiyat, maana kadhalika na riadha, maana neno hili na neno hili atfu almaani, wariyadhiyat na riadha, walilhiyat na riadha kadhalika, maana atfu almaani. Wasair Anwai alfalsafa, na aina nyingine za falsafa. Wa alafa nayifa wa miata kitabin, na ametunga zaidi ya vitabu 100 fi tibi wal falsafa, katika tiba, udaktari na falsafa, wa tabia na nature, wa arriyadha na riyadha, wal adab na adab, wal lugha na lugha, wa siyasa na siasa, wal musiqa na mziki. Waqad turjima, na kwa hakika vimetafsiriwa janib min kutubi, pembezoni mwa vitabu vyake, ila lughati alfirinjia, kuelekea katika lugha ya Kizungu, lugha za Kizungu, hususan na sasa kitab alqanun fi tib, kitabu hichi ambao kinaitwa alqanun fi tib, kanuni katika daktari, alladhi ambacho swara kimekuwa marjiu atibai alalam, marejeo ya madaktari wa ulimwengu, ila wasat alqarni sabi, mpaka katikati mwa karne ya saba ashara, mpaka karne ya 17, sabi ashara ya 17 lilmilad, miladia. Wakana, na alikuwa kathira tanaqul, ni mwingi wa kuwa maama, mulaan bil asfar, mwenye kupendezewa na safari. Ablaghahu jadduhu, amemfikisha yeye au amemfikia yeye babu yake. Ablaghahu jadduhu ila Hamadhan, amemfikisha yeye babu yake mpaka Hamadhan, jina la sehemu hili. Wabalagha mansib alwizara, na amepata au amefikia cheo cha uwizara. Thumma atazala, kisha akajitenga. Waakafa, na amekaa ala tadris, juu ya masomo, ila an mat biha, mpaka amekufa katika sehemu hiyo. Wa umruhu, na umri wake 58 sana, miaka 58. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.